Kwanza yenye mimi nataka kusema, saa hii ni mapema sana kupiga siasa ya nani ataenda nyumbani ama nani ataishi. Tunafaa tupige siasa, tutakula nini kesho to 2027. Haujui kama utakufa kesho. Mnaweza kuja mnapanua mdomo, mnapanua gine, na kesho haujui utafika kesho. Umesikia mbunge mwenye ametoka kwa floor amesema yeye hajui kesho, sababu for example ako na ukimwi. Yeye ndiye amesema, sio sisi. Saa hii mali tumefika, kama uko na ugonjwa yako ikuwe polepole, usituletee hasira, sababu saa hii baba anazunguka Kenya nzima akitafuta opinion ya watu. Kitu ya kwanza, baba amesimama president ikaibwa, baba ameenda AU ikaibwa. Sasa saa hii baba anataka kuvie for pope. Tuende kwa Mungu, tuache mambo ya dunia. Raila Odinga amewacha mambo ya presidency na amewacha siasa. Sasa baba tunampigia kura kukuwa pope. Sababu gani? Baba akiwa pope, nadhani Wajaluo wote wataenda mbinguni. Ya pili, baba ni mtu anapenda demokrasia na anapenda Wakenya. Baba akiwa pope anaweza negotiate na Mungu ni kabila gani itaingia mbinguni mbele. Ya mwisho, mimi kwa mambo ya Chebukati nikimalizia, Chebukati asipitishwe Kisumu. Chebukati wachukue na rocket iingie kwa macho huko kwa Jupiter, alafu angushwe kwao. Na wenye wanasiga Chebukati tafadhali ichimbwe kama ball futi 158, alafu hapo ndani warushe guruneti, hapo ndani waweke mafuta, hapo ndani waweke bomb blast, alafu wafunike mchanga, alafu wagine sikade. Chebukati alipuke tu pum, na Chebukati anafaa aletwe Jacaranda, hata si tumuue tena, tuhakikisha amekufa vizuri. Ya mwisho, chairman mwenye unataka kuchukuliwa kusimamia kura ya 2027, ndugu yangu, hiyo nafasi torokea, hautakula. Kivuitu amekufa kama ni skeleton, wengine pia wamekufa kama ni skeleton. Chebukati ametoka baada ya election, ameanza kusikia kigo mgongo inamuuma, tumbo kadogo, malaria naoma gagoi matindo tino mago kigi. Mwishowe Chebukati alikufa last year. Wakasema Wajaluo tutakula Christmas mapema. Sasa Waluhya, hii ni matanga yenu. Mmekuwa mkikula kwa matanga zetu sana. Ogolla amekufa, Waluhya walienda wakaenda na nyama ya ng'ombe. Musana alikufa, Waluhya mulisherekea. Tafadhali Waluhya, msiongee baya kuhusu matanga yenu. Ongea vizuri Waluhya, wacheni kushikwa na feeling. Hata Waluhya ndio kuna feeling. Waluhya, matanga ni yenyu, tunajua. Fika pale na kuku mbili nyeusi gwendogaro, piga ndio kichwa ya Chebukati akufe mara 18. Thank you Jesus.
Kutumia tu hii time yangu poa. Mr. Speaker, mada ni ati kama Raila Amolo Odinga anaweza fanya kazi na Gachagua. Mr. Speaker, we are in democracy. Na Mr. Speaker, mahali hii nchi imefika, imebakia wa vijana ndio tupiganie nchi. Wale wazee wakaa kando. Hiyo ndio the reason why vile ule mzai alikuwa anaongea hapa ya kwanza, nilikasirika na yeye sana. Nikiangalia yeye nimepata kuna 50 years and above, na bado amepewa chance ya kuongea apiganie ule mtoto yake. Sasa ako half term, atalia, atarudi shule aje, baada anakuja hapa Mr. Speaker anasema Ruto tosha mpaka 2027. Mr. Speaker, mtu kama huyu inafaa tumshike, tumweke pale, tumpime kama kichwa yake iko sawa. Mr. Speaker, nataka kumwambia watu hivi, bwana, mimi sitaki kujua ule mtu ataenda, mimi sitaki kujua ule mtu ataingia, lakini Mr. Speaker, mimi nimeshajua mtu anaenda nyumbani. Hiyo ndiyo kitu poa peke yake. Mimi sijui mtu atakuwa president 2027, lakini mtu anaenda nyumbani. Ndugu yangu mimi namjua. Huyu mtu ni Mr. William Ruto. Huyu mtu Mr. William Ruto ataenda, Mr. Speaker. Na si tafadhali. Na hii safari ya kwenda Sugoi, bwana hata kuna hata bump pale mbele. Na naona akiongea vijana wadogo wadogo wanaongea hapa. Kama umekataa kupanda hii gari ya wananchi, pande ile gari haina pumzi. Pale mbele, baba utaanguka na hiyo gari ya Ruto. Hata kama bora uhai, baba utaenda nyumbani. Mr. Speaker, nataka kumwambia vijana kutoka Lula. Mimi nalianga kila siku. Yaani mtu anasema unataka kurevenge. Mtu kama mimi naweza kurevenge mtu amesema pesa? Uwezi. Uwezi. Hadi tukisema hapa wanakasirika. Endo revenge, wewe ndio utarudi hapa tena. Ukisema oh, I wish I knew usingepigia Ruto kura. Mimi nasema tulipreach the word of Ruto must go, ulikataa. Kula ujeuri yako. Unaona vile wamekaa hapa, wanapiga makofi. Na wamesimama hapa, wanatuangalia vile tunapreach the word of Ruto must go. Saa hii unataka kufanya the same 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 mistake ule ndugu yako alifanya. Mr. Speaker, anasema hivi. Mimi sasa hivi kuna HIV and AIDS. Alafu nilale na bibi.
Meza dawa polepole.
Sijakataa naweza meza, lakini sina hiyo ni example. Nataka kumwambia watu hivi. Unasikia vile wanapiga kelele? Juu wanasikia hiyo example natoa itadunga mahali. Mr. Speaker, niko nayo na wewe hauna, na dem ni moja. Nimelala huyo dem, nimekufa pale. Wewe bado utakuja tu kwa bibi yangu. Huwezi kuja. Ogopa kifo hata kama utakufa one day one time. Tuwezi enda pale kupigia Ruto kura. Juu watu wa Central walipigia kura. Una revenge na una numbers. Bwana, kura ni hesabu, ndugu yangu Mr. Speaker. Mtu akuja hapa aseme ako na numbers. Tunaongea na numbers tuko nayo. Hata Raila Amolo Odinga saa hii, Mr. Speaker. Nataka kumwambia watu. Wewe hakuna kitu najua. Nataka kumwambia watu, Mr. Speaker, nikimalizia. Nasema hivi. Kuna mtu ukisoma Biblia, Mr. Speaker, sawa, dakika moja. Ukisoma Biblia kuna mtu alikuwa anatoka Agu Samaritan. Agu Samaritan alipata mtu akipigwa. Pastor alipita. Pastor ni Ruto, alipita huyo. Alafu kuna mmoja akakuja akapita. Agu Samaritan anakuja akamchukua apeleka OC. Kati yao wawili nani alifanya vizuri? Agu Samaritan. Nataka kumwambia Ruto, Mr. Speaker, hao watu najua watakataa, lakini bado tutasema Ruto ataenda nyumbani, upende usipende. Hata Raila Amolo Odinga aweke Gladys Wanga running mate ya Ruto. Baba Gladys Wanga ataenda Homa Bay, Ruto aende Sugoi, na ule mtu tutapigia kura atakuwa president. Uongo ni wewe na mama yako.